Mwiki.
Yes.
Gita ikaanza kulia usiku.
Gita inaliaje usiku wewe?
Inapiga kelele hatulali. Sasa tukashindwa kwani pastor toa hiyo nini ya juu. Mara mingi tulikuwa tunaenda kwa hizi zimepigwa plaster. Mnatoa hiyo nini ya juu, hiyo simiti ya juu, mnachukua sanduku. Mkishachukua sanduku, mnamwaga.
Tukosesha wengine wetu usingizi. Ukawakosesha, in fact napigiwa simu hadi wa sasa. Wakikuta watu wanasema kwamba huyu jamaa tunaweza pata contact zake. Lakini natumai kuwa walikupata. I hope umekuwa sawa tangu mara ya mwisho tulipokuwa hapa Alhamisi iliyopita.
Nimekuwa sawa. Watu wengi wamenipigia simu, tukaongea.
Yes.
Watu wengi pia wamenitumia majani kidogo.
Yes.
Nimekula maziwa.
Umekula maziwa angalau leo naona uso inang'aa. Ni hukutembea kuja hapa leo.
Watu wengi wamenitumia fare.
Wonderful. Beautiful.
Sijatembea.
Wakenya ni watu wakarimu sana. So Alhamisi iliyopita ikawa sasa umetembea mpaka ukafika pale Gikomba.
Nilifika Gikomba.
Yes.
Nikienda kutafuta chakula, nikule ndio nipande gari ya kuenda Siaya.
Na ulikuwa na fare. Ulikuwa umesema ni 15, ulikuwa na umebaki na 550.
Nilikuwa na 550.
Ile 550 ambayo ulitoka nayo pale pale katika maeneo ya kazi.
Nilibaki na hiyo 550, nikasema nikule 50 bob, niende nijitetee na 500 kwa gari.
Raundi huko unataka kupigwa kama ile mara ya kwanza.
Nilikuwa na kakitu ya kujitetea.
Yes.
So niliingia Gikomba, kishaingia Gikomba, kazunguka huko kutafuta hoteli ya bei rahisi kidogo, nikapata kakibanda ingine hapo ambao wanauza githeri, rabuon, nini, hizi chakula local local.
Yes. Mchanganyiko hiyo mara hiyo yote.
Yeah.
Yes. Mashakura.
Nikapata githeri iko ya 40 bob, nikachukua githeri na mandazi sasa ifike 50.
Bas.
Nikakula. Sasa hiyo nishazunguka Gikomba kama 1 hour.
Yes.
Nikakula, nikashiba, nikamaliza, nikaitisha mpaka maji. So kumaliza kukula, Nilishiba vizuri.
Sasa hapa umeshiba sasa.
Kumaliza kukula, sasa naenda kutoa pesa nilipe mwenye chakula. Nikapata nimepoteza pesa Gikomba yote.
Pesa gani?
Hiyo 550 yenye nilikuwa nayo.
Hii ambayo ilikuwa tikiti yako ya kwenda nyumbani.
Yote mpaka ya chakula.
Hey, ehe.
Sasa watu hoteli hawakuniamini. Waliona ni kama kuna Kiswahili.
Waliona wewe ni mkora sasa.
Yeah. Wakanikazia hapo sana, wakaniambia wewe utatupea pesa.
Hii pesa utalipa.
Hakuna venye utaingia kwa hoteli utudanganye ulikuwa na pesa na huna. Mimi nikasema nitafanya kitu yoyote yenye inatoshana na hiyo pesa nimekula.
Yes.
Wakanipea hapo kazi ya kuosha vyombo. Nikaosha vyombo mpaka jioni, mpaka usiku, walifunga kazi saa 4.
Ukiosha vyombo.
Niliosha vyombo mpaka saa 4. Wakasema sasa hiyo 50 imetoshana na hiyo kazi umefanya.
Eh?
Sasa nikaachwa saa 4 usiku.
Eh.
Yeah. So venye niliachwa, nilikosa mahali ya kwenda juu nilikuwa nishatumia ile pesa. Nilikuwa nishaipoteza na nimeshinda huko siku mzima, ni usiku.
Yes.
So nililala tu kwa street tena.
Yes.
Nilianza tu hiyo safari ya kukaa kwa street kila siku hapo, nikizunguka, nikitafuta venye naweza ishi, nakula na machokora hapo, nikizunguka Gikomba, nikitafuta kazi sasa. So sikurudi Country Bus venye nilijua tu nimepoteza pesa.
Mipango ilichibuka sasa.
Sikuenda Country Bus tena. Nilizunguka tu Gikomba nikitafuta kazi sasa. Bahati mzuri siku moja baada ya wiki mzima, nikapata mzee mwingine anauza masufuria.
Yes.
Kaanza kumuelezea shida zangu, venye nilimwambia nimekuja Nairobi na nikaibiwa kila kitu, manguo nini, so niko tu hivi.
Yes.
Sikumwambia story ya mochari.
Hukumwambia story yako ya kwenda ya mochari.
Niliona atashtuka sana.
Atakubagua.
Anifukuze ya. So nilimuelezea tu na uongo uongo ndani. Mzee akanisikia, akaniambia hii kazi ya masufuria naye haina pesa yenye nitakupromise na kuajiri nikulipe.
Yes.
So aliniambia atanipea kazi lakini atakuwa ananitafutia tu fare. Juu kazi iko chini.
Yes.
So mimi nikaingia nikasema hapana, acha tafadhali nikae kwa mahali napewa fare hapa na hakuna mahali naendanga.
Yes.
So aliniambia nitakuwa nakupea 200 kwa siku na nakununulia chakula.
Per day.
So mimi nilikuwa nachukua tu hiyo 200 namsaidia kuuza na nalala kwa street.
Yes.
Nikasave save hii 200 nikanunua kasimu.
Kasimu ya button.
Yes.
So nikaanza kusave pesa kwa simu.
Yes.
Na bado nalala tu kwa street huku.
Mhm.
Natafuta saa zingine nguo Gikomba ya 50 ya so nikishaoga navaa.
Yes.
Naishi ishi tu hivyo. Nikasave save pesa kwa ile simu yangu mpaka ikakuwa kitu mzuri kidogo. Nikaanza kumuuliza mahali anachukuanga masufuria.
Kitu mzuri kidogo ni ngapi?
Nilikuwa na 1800.
Mhm.
Nikaanza kuchukua sufuria kidogo na hiyo pesa.
Yes.
Nauza usiku tena nampea aniwekee mahali ameweka zake.
Mhm.
Na mimi naenda kulala kwa street.
Yes.
Hakuwa na roho mbaya, alikuwa ananiwekea, kesho ananipea.
Mhm. Yes.
Nikafanya fanya kuuza sasa, nikaanza kushika mita hapo, nikapata pesa kidogo Gikomba.
Mhm. Mhm.
Nikarent nyumba ya 1000 hapo Majengo, nyumba ya mabati.
Yes. Mhm.
Nikaanza kuishi Majengo sasa, natoka kwangu, naenda kuuza. Though ile nyumba ilikuwa nyumba yenye huwezi weka kitu ndani.
Kwa nini?
Ilikuwa nyumba ya mabati yenye hata mvua ikinyesha unaenda kulala kwa varanda huko, vitu unafunika na karatasi.
Mhm. Mhm.
Juu ilikuwa inamwaga maji kila mahali.
Yes.
Unaelewa tu nyumba ya 1000 town.
Mm. Mm.
So ilikuwa nyumba yenye haikukuwa sawa.
Yes.
So nilikaa hivyo tu hiyo maisha ya kuishi hapo ndani nauza sufuria, naishi hapo ndani nauza masufuria kwa muda ya karibu mwaka na mamiezi mingi.
Mhm. Mhm. Yes.
Sasa siku moja kama hii biashara yangu imeanza kushika kidogo,
Kushika imeanza kukamata. Watu wameanza kujua.
hata naendea masufuria za kama 5,000, nauza polepole.
Eh. Yes.
Sasa siku moja niliendea masufuria mingi na pesa yenye nilikuwa nayo yote.
Mm. Mm.
Nikaweka. Nilirudi jioni nikiziendea. So nilienda nikaziweka tu direct, hiyo siku sikuuza.
Mm. Mm.
Nikarudi kwa nyumba, hata nilikuwa tu na 50 bob ya kukula supper.
Yes. Ukijua sasa kesho ukiamka unaamkia biashara.
Kesho kazi iko sawa.
Mm.
Hakurudi katikati ya usiku Gikomba ilichomeka, ile area yenye tulikuwa tunaweka vitu.
Yes. Yes.
Kila kitu ikachomeka yangu huko.
Oh my.
So zote zote.
Sufuria zako, stock yako.
So hapo nilirudi tena ground.
Mm.
Nikaanza ile maisha ya kutembea tembea tena. Simu niliuza, nikalipa nayo nyumba. Nyumba pia nilikuwa na madeni, bado nimelipa hiyo, bado ni ya nyuma tu, bado nadaiwa.
Mm.
So nalala nje.
Yaani majukumu yako yanakuandama. Mm.
Sasa nilikuwa nalala nje tu, narudi kwa nyumba late, kama landlord hawako, huyo caretaker amelala.
Mm.
Wakaanza kunitafuta sana. Sasa walikuwa wananingojea hadi mpaka saa 4. Wanafunga mlango na kifuli.
Mm.
Sasa mimi nilikuwa natembea na msumeno, wakifunga nakuja nakata.
What?
Wakifunga nakuja nakata.
Mm.
So walikuja wakaweka kifuli ingine yenye haikatiki.
Mm.
Nilijaribu kukata ikanishinda. Katafuta njia ingine ya kurudi kwa nyumba.
Mm.
So nilienda nikafunga ile dirisha yangu yenye nikiwa nje naweza ifungua bado.
Mm. Yes. Uh-huh.
So nilikuwa naingia na dirisha, nalala, asubuhi natoka mapema kama hawajakuja natoka na dirisha.
Mm.
Sasa anaona huyu jamaa alihama.
Hajaikuja huyo hayuko. Mm.
Mara ya mwisho wakatoa mpaka vitu nje, sasa wakaandika hiyo nyumba iko vacant.
Mm.
Sasa venye waliandika vacant, mi bado nilikuwa narudi nalala tu hapo chini. Imeandikwa vacant.
Bado unarudi kwa nyumba yako. Mm.
Sasa nilienda nikarudi siku moja na mtu ameshaingia kwa hii nyumba.
Yes.
Sasa mi nilikuwa naenda kufungua dirisha niingie venye naingianga, kumbe hii nyumba ni ya mtu.
Kumbe we.
Akaanza kupiga nduru, mwizi. Na mi nafikiria naenda kwa nyumba yangu.
Mm.
Kumbe ilipata tenant mwingine. Akaanza kupiga nduru, nikakimbizwa Gikomba, nikakimbia, nikafaulu hawakunishika.
Mm. Yes.
Nikaenda kabisa.
Mm.
So nilikuwa nakuja tu hapo mchana kutulia, nalala kwa street. Najaribu kuongea na friends hapo. Kuna mwingine alikuwa anakaa hapo kwa nyumba ya mawe.
Mm.
Mwambia ani connect hata kwa hii kazi anafanyanga.
Mm.
Ananiuliza utaweza?
Alikuwa anafanya kazi gani?
Sikuwa najua, lakini alikuwa na doo kabisa. Alikuwa na pesa.
Hey, tamaa ikakushika ukataka kujua hii ni kazi gani huyu jamaa anafanya. Yes.
Sasa alikuwa anauliza wewe utaweza?
Mm.
Nitaweza. Lakini nilikuwa najiuliza hii kazi ya utaweza kuna mahali ilinirusha
Ni gani hii? Kuna mahali uliulizwa kama utaweza na ukajitia kifua ukajipata mochari.
nikajipata mochari.
Mm.
Sasa nilikuwanga nasema nitaweza juu sina njia ingine.
Mm.
Jamaa siku moja akanichukua usiku usiku tu tena kitu saa 1.
Mm.
Akaniambia tuende kazi. Hata yeye alinipea jacket.
Tukatoka tunaenda town. Kufika town akaniambia nimngoje hapo Afya Center.
Mm.
Akaingia kwa gari ingine ilikuwa opposite mahali tumesimama sasa pande hii ingine, Prado ya black.
Mm.
Sasa nimeona mtu wa Prado anateremsha kioo, ananipoint hivi, huyo ni huyo, anatingisha kichwa. Sema, ah, huyo ako sawa, huyo amejaza, huyo ako sawa. Sasa nashindwa, niko sawa aje? Hata kukula sijakula, naweza kuwa sawa aje? Sasa mimi nilijijaza hapa, wakaongea wakaongea, nikaona wanateremsha kioo, wakaniita.
Mm.
Mimi nikaenda, nikaambiwa niingie ndani ya gari. Sasa gari imetoka, tunaenda na sijui mahali tunaenda.
Saa 1.
Ilikuwa imeendaenda mpaka saa 3.
Mm.
Hiyo process ya kutembea tembea hivi Ilikuwa imeenda mpaka saa 3.
Ya kungojea. Hapo umechukuliwa na Prado Town. Yes.
Sasa Prado ilituchukua tukaenda tukakula, wakalipa bill, tukashiba. Tukaambiwa kazi yenye tunaenda lazima tukue tumekula vizuri.
Mm.
Mimi nikasema ni sawa. Tukakula, nilijibonda kabisa, katoka hapo nimeshiba.
Mm.
Gari imetoka, tulipitia Thika Road. Tukaenda, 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 tulikuwa tunaenda Murang'a. Huko ndani, ndani, ndani kabisa.
Mm.
Tulifika kitu saa 6:30 juu tulitoka huku late kidogo.
Yes.
Sasa hii kazi ilikuwa ya kuiba sanduku ya watu wenye wamekufa. Sasa tumetoka mochari, tuko kwa sanduku ya watu wenye wamekufa. Kuna dawa unapewa, gloves na overall unavaa. Sasa mnamwagilia hiyo dawa, mnatoa hiyo nini ya juu. Mara mingi tulikuwa tunaenda kwa hizi zimepigwa plaster. Mnatoa hiyo nini ya juu, hiyo simiti ya juu, mnachukua sanduku. Mkishachukua sanduku, mnamwaga huyo mtu chini, mnabeba sanduku.
Mm.
Sasa siku ya kwanza tulifaulu, tukatoa hiyo sanduku, tukakuja nayo.
Ukamwaga huyo mtu.
Huyo mtu mkimwaga mnamzika ama mnamwachilia tu hapo nje?
Hatumziki. Tulikuwa tunamwaga tunaenda. So tulichukua hii sanduku, ilikuwa imengojewa huko mbele, tukaweka kwa gari, gari ingine hapo ya Wish.
Mm.
Tukaingia kwa ile yetu tukaenda.
Mkaingia kwa Prado, mkarudi.
Tukarudi. Tukapewa 1000 moja kila mtu.
Kwa hiyo kazi yote.
Mimi nilipewa 1000, sasa sijui hao wengine walichukua nini.
Lakini najua tena walikuwa wamekula vizuri before waende job.
Oh.
Walikula vizuri.
We.
Tulishiba kwanza ndio tutoke.
Mm. Mm.
Sasa kufika huko, huyu jamaa alinileta tena akaniambia ya kumleta tena lazima nimchote kwa ile thao yangu.
Ile sawa yako lazima mkanje.
Nikampea tena so 2, tukarudi.
Mm.
Mimi nikaona hii kazi inashinda ile. Juu ya ile vitu nimepitia, niliona hii kazi nitafanya tu.
Mm.
Tukaanza kuenda na huyo jamaa kuchimba hizo nini. Siku moja tulienda Busia, ukalipuka tukatoka mbio kama hatujamaliza hiyo nini.
Mm.
Kila mtu, hata mimi nilipatwa tu mbele na gari bahati nzuri. Mtu mmoja alipotea na wakamwacha hivyo. Inakuanga gari inasimama mbali sana. Wakianza nduru ukose kupatana na gari, unabaki hivyo utajipanga.
Mm.
So tulitoka Busia tukakuja, hatukufaulu. Mtu mmoja alipotea hivyo, hata sikusikia wakimuulizia mali yako.
Mm.
Tukarudi Nairobi.
Mm.
Ka maintain tu hii kazi bado.
Hiyo kazi tu bado. Mulifanya sehemu gani, sehemu ngapi nchini Kenya?
Ndio kabla mfike
Tulienda Murang'a,
Mm.
Busia
tulienda Nakuru,
Murang'a. Mm.
tulienda Narok, tulienda kaunti mingi sana tukizunguka hata hapa Nairobi, Kiambu.
Mm. Yes. Mm. Ilikuwa ni kazi ya kila wiki ama kila mwezi ama
Ilikuwa inapatikana sana sana mara tatu kwa wiki.
mara tatu kwa wiki? We.
Sasa hiyo 800 tulikuwa tunapata mara tatu na unashiba tena.
At least 3 times a week. Na nyinyi mlikuwa mnajuaje kama zipo hizi kazi?
Kuna watu walikuwa kwa hiyo department ya kuenda mazishi, wanazika, wanatembea huko, wanajua kila kitu.
kuna watu wa sales na marketing tena pia. Hao ndio wanachunguza kazi iko wapi.
Ehe.
Sasa sisi tunaitwa tu kama imeivana, tunaenda kazi.
Yes.
So siku moja tulienda Malindi.
Mm.
Malindi unajua ni mbali sana kutoka Nairobi.
Yes.
So tulifika Malindi late, kitu ikielekea saa 9 usiku.
Mm.
Na hiyo area tulikuwa tunaenda kuchimbua alikuwa tajiri sana.
Yes.
Sanduku yake ilikuwa ya pesa mingi.
Mm.
Tukachukuliwa hiyo siku watu wengi, ndio kazi iende haraka haraka, tutoke.
Haraka haraka. Mm.
Sasa kufika huko, kumbe hao watu walikuwa na habari, walikuwa wanajua sanduku zinaibiwa.
Sasa walikuwa wametungojea. Venye tulifika tu hivi, hiyo siku tulikuwa kama watu wanane na tunaendanga watano wa sita.
Mlikuwa wangapi? Yes.
Venye tulifika hivi, hata tujaanza kuchimba tukasikia manduru, wewe we.
Mm.
Watu wakakuja. Uzuri mimi nilikuwa na nyuma kidogo, kila mtu akatoka mbio yake.
Mm.
Ilikuwa Malindi ndani kwa mashambani.
Mm.
Mimi nilikimbia watu wakipigwa manduru, nilikimbia nikaingia kwa choo ingine ilikuwa inachimbwa.
Mm.
Mguu yangu ikavunjika hata hapo ndani.
Mm.
Na bado nikalala tu hapo. Nikasikia watu wakipigwa mapanga, watu wakipiga manduru kabisa.
Mm.
Mimi nililala kwa hiyo shimo mpaka kesho saa 4.
Kukakucha. Mm.
Mpaka kesho yake saa 4 ndio nikatoka kwa hiyo shimo.
Mm. Mm.
Kutoka kwa hiyo shimo nilikuwa naogopa bado kutembea. So natembea nikikuja hivi kwa barabara ndio niulize njia ya kuenda kwa main road.
Wangeona wewe ni mgeni. Mm. Mm.
Sasa nasikia watu wakipiga story. Hawa hawana bahati. Wote jana ilikuwa siku yao. Hakuna mwenye alibaki hata moja. Sasa ndio nasikia hawa watu waliuliwa wote.
What? Waliuawa. Na hapo ndio uliokoka.
Hapo sasa mimi nilikuwa nakuja hivi bado sijafika kwa main road.
Mm. Mm.
Nikijaribu kuuliza watu nasikia hiyo ndio story.
Hiyo story ndio unapiga.
Jua ile kuua watu wengi kwa village, kila mtu ako kwa hiyo story sasa the whole day.
Mm, mm, mm.
Nikapata mzee mwingine ametoka shamba, alikuwa na jembe.
Mm.
Mimi nikamuuliza njia, nikamwambia nimeibiwa, nilikuwa nimekuja hivi nikanyang'anywa kila kitu.
Mm. Mm.
Mzee akaingia box, akawa anatoa damu kwa mguu.
Mm.
Akaingia box akanipea hadi jaketi yake.
Mm.
Akaenda kunipea hizo madawa za kienyeji hizo.
Kienyeji hizo. Mm.
Kani direct kwa barabara.
Mm.
Sasa uzuri nilikuwa na pesa kwa mfuko, nilikuwa na 1200.
Mm. Mm.
Nikaenda mahali trailers zinasimama.
Mm.
Kaanza kuulizia mwenye anaweza nifikisha Nairobi.
Yes.
Kaniambia yeye kufika Nairobi naweza kufikisha ni 1700.
Mm. Mm.
Niko na 1200.
Mm.
Mimi nikawaambia tu ukweli, mimi pesa niko nayo ni 1200.
Mm.
So mmoja alikubali akaniambia, we sasa leta 1200 we utakula kwa barabara.
Mm. Mm.
Nikakubaliana na yeye. Sasa gari ikatoka. So tunakuja wakisimama mahali wanakulia, mimi pia naitisha kama mahindi na nakula hapo ndani ya gari ndio pesa isiishe.
Mm. Mm.
Najua trailer inakuja polepole.
Yes.
Tukakuja wakanishukisha hapa Railways town.
Mm.
Sasa hapo nilisema hapana, mimi sasa naokoka. Mimi ile vitu
Wacha tupate break. Unasikia sasa. Mm. Mm?
Mwambia Tina.
Utoke kwa mochari uende kwa makaburi, masanduku.
Uingie sasa.
Hebu tupate habari jamani.
kimbia mbio yako na huyo mtu hauna namba yake, huyo mtu hata humjui. Gari inaenda, wewe pia ujitetee. Kesho mkikutana mtaenda kazi.
Mm. Mm.
Msipokutana ni hivyo.
Ni hivyo.
Sasa watu waliuliwa huko. Hata sijui Prado kama walifikia ama ilihepa.
Mm.
Mimi nilibaki peke yangu. Nikashindwa sasa kazi yenye mtu anakutafutia. Nikaogopa sana hii Nairobi. Kazi yenye mtu anakuchukua unaona ni kama anaenda kusaidia.
Unaona ni kama ni kazi ya maana.
Unaenda kupitia.
Ukaogopa hii Nairobi. Kwa sababu tangu ulipoingia Nairobi ulijionea makuu na makubwa.
Niliogopa sana. Problems one after another.
Yes.
Nilipitia, nilishindwa. Nilifika Nairobi nikakaa kando ya barabara. Shindwa sasa nifanye nini? Sina pesa. Sina mahali naenda kukaa.
Mm.
Sina kitu yoyote mimi niko tu hivyo.
Na umerudi Nairobi.
Nimerudi Nairobi. Sasa nilisikia sauti ya ngoma tu ya kanisa hivi hapo Railways.
Mm.
Nikasema mimi naingia kwa hii kanisa.
Kilichokupeleka kwenye hiyo kanisa ni nini? Ilikuwa ni haja yako ya njaa?
Nilikuwa na mashida mingi sana.
Mahali pa Mm.
Then nilifikiria hapa naweza pata usaidizi. Nikasema wacha niingie kwa hii kanisa, niwaelezee pengine wanaweza nisikia.
Mm.
Niliingia kwa hiyo kanisa, nikawaelezea shida zangu, nikawaambia nimeibiwa tu, nimetoka nyumbani saa hiyo hiyo ushago.
Mm. Mm. Ukaweka box tena.
Niliona nikimuelezea zile shida niko nazo hata pastor anaweza toka mbio.
Na zile vitu umepitia na zile vitu umefanya.
Niliona hakuna haja nitoe pastor kwa kanisa mbio.
Yes.
Nimdanganye.
Yes.
Kamuingiza box, hata bagi imeenda tu saa hii, wameninyang'anya hata simu.
Yes.
Lakini wananiuliza mbona uko mchafu? Ambia walikuwa wananikanyaga kwa mchanga chini hapo.
Mm. Yes.
Nikapitia mambo mingi sana sana nikajipata huku.
Yes.
Pastor akaniweka hapo na maombi.
Mm.
Lakini sasa ilibidi nimwambie sijui mahali naenda na hakuna namba yenye niko nayo kwa kichwa.
Yes.
Yeye akanielewa. Akanipea pasta mmoja hapo, alikuwa ananibeba jioni, tunaenda na yeye kwake, tunaomba na yeye usiku. Ameniweka kwa ile boma sasa, nafanya usafi, tunaenda kanisa, nafanya nini.
Alikuwa anaishi wapi?
Alikuwa anaishi pande ya Kasarani huko.
Yes.
Sasa tunakuja na yeye, tunarudi na yeye.
Hao wanajua ni Wasamaria mama wanakusaidia, wema wanakusaidia.
Wananisaidia.
Yes.
Mimi nikajaribu kuvumilia. Sasa nikapatana na watu hapa kwa kanisa, wakaniambia we sasa uko karibu na hao watu sana. Unaona hiyo gita yao? Hiyo gita iko sawa sana, iko very expensive. Hiyo gita tuuze.
Oh, good Lord.
Sasa mimi nimekaa sana bila kuguza pesa.
Kanisani.
Sasa wakaniingiza box, we tuibe hii gita. Tuibe.
Hao ni watu wa kanisa.
Wenye walikuwa wanakuja tu, hata ni youths wa kwaya hapo.
Yes.
Tuchukue hii gita. Mimi wakanipeleka nikaona, nimekaa sana bila kuguza pesa. Hii gita
Na pesa ndio hii, gitaa ndio hii.
nikaambiwa hii gita inaweza toka pesa mzuri. Mimi nikachomoa gita. Na side mirror moja ya gari nikachomoa. Nikaenda naye. Tukakosa customer wa hizo vitu. Gita ikaanza kulia usiku.
Wapi?
Nilienda na jamaa mmoja kwake, sasa tunatafuta customer ya gita. Anaishi Mwiki.
Yes.
Gita ikaanza kulia usiku.
Gita inaliaje usiku wewe?
Inapiga kelele hatulali. Sasa tukashindwa, kwani pastor ni pastor aina gani gita yake inalia hivi. Tukajaribu kutafuta market ya hii gita tunashindwa. Tulishindwa kupata customer wa hii gita.
Sasa hebu nielezee vizuri, nipe picture tu ile. Sasa usiku mmelala, gita inalia yenyewe. Mnasikia tu tu.
Kama mjaanza kulala usikii gita. Usingizi ikianza kukuja tu hivi, gita inaanza kupiga. Na hii gita yenyewe haiuziki pia. Najaribu kutafuta customer hatupati, na ni gita hatari sana ya gold.
Yes.
Ikabidi sasa tutafute venye tutarudishia huyo pastor gita yake na hiyo side mirror ya gari na tuachane roho safi.
Gitaa yake.
Tukaanza kutafuta sasa mtu mwenye ako kwa juu huwezi muapproach direct na uliiba.
Mbinu ya kurudisha hii gitaa.
Sasa tukaanza kutafuta venye tutarudi. Nikaanza kulilia huyu jamaa, mimi sikuwahi chukua vitu za watu hivi, sasa wewe ndio uliniingiza box.
Kwa hii mambo.
Nikachukua gita nini. Tukachukua gita, tunataka kurudisha. Tunapata shughuli ingine, haturudishi gita. Tunashindwa tutaanza aje. Ikabidi sasa tutafute pasta mwingine kwa hiyo kanisa, tumuongeleshe, tukamwambia aende aelezee yule pasta.
Mwambie.
Tulichukua gita na tunataka kurudisha atusamehee.
Yes, yes.
Yule pasta alikubali tukuje tumpelekee gita yake. Huyu jamaa akaogopa juu ya aibu. Mimi nikachukua gita nikapeleka kwa huyo pasta.
Yes.
Na akaniambia amenisamehea, hata alinipea fare ya kurudi tena. Sasa kurudi, tukaendelea na hustle ya kuosha magari na huyo jamaa.
Yes.
Tukaosha magari kidogo hivi tukafukuzwa hapo kwa kuosha gari. So kutoka hapo ndio tulijipata tunaosha hizi machoo za kanjo na tunaishi.
Yes.
So tunatafuta tu kazi ndogo ndogo tunafanya.
Wow. Kazi ndogo ndogo unafanya. Na nimesikia story yako tangu wiki iliyopita na wiki hii. Hukuwahi kufikiria, hukuwahi kurudi, hukuwahi kutafuta, hukuwahi kutafutwa kule nyumbani.
Kule nyumbani nimewahi tafutwa.
Yes.
Mimi sasa simu pia nilikosa venye nilirudi Nairobi.
Yes.
Simu ilipotea huko penye tulikuwa tunavunjika mguu huko Mombasa. Sasa nilibaki tu hivyo sina hata simu.
Yes.
Lakini kuna jamaa mwingine wa nyumbani nilikutana na yeye, akanielezea venye nyumbani kuko, venye kunaendelea, mathe anatamani kuniona. Nikamwambia wewe sasa ukirudi nyumbani, ambia mathe ile kampuni yenye niko off ni ngumu sana kupata. Ndio mathe asione hii kitu, mtoto wake anaenda hivyo.
Amepotea.
Anaweza lia, anaweza shikwa na hasira ingine mingi sana. Nikamwambia wewe elezea mama, nikipata tu nafasi kwa hii kampuni nipewe hata leave.
Hata weekend tu.
Napeleka hapo shopping kubwa sana. Vile saa hii mambo si mazuri. Kampuni na delay na pesa na kazi inaendelea tu.
Tunafanya kazi. Ukajua mama atakuwa anafurahi kwamba mtoto wangu anajituma huko Nairobi.
Sasa mimi kutoka hapo nilisema mimi nita make sure nimerudi kwetu Kama at least niko stable. Juu kupitia hizi mambo zote, sikukufa, sikugonjeka, sikuumia, sina pesa na niko Nairobi lakini niko mzima.
Yes. Unaposema stable, wewe stability kwako ni nini?
Ile wakati nitakuwa tu nimepata kazi, imenisimamisha najilipia nyumba yangu, nakula kwa nyumba yangu, naishi kwangu tu, yani ile niko na freedom. Nitapanga tu, nipigie mom shopping, nimtembelee nayo. Nifike tu nyumbani ajue huyu mtu alikuwa ametoka nyumbani anaenda kutafuta na amepata.
Calvin, majuto yako ni kama gani hivi?
Majuto, labda
Kuna kitu ambao unafikiria labda ungefanya hivi, maybe haungekuwa umefika hapa.
mimi na regret ile kusumbua mom, nilimsumbua, nikakataa shule form 2, nikakuwa mtu mwingine mwendawazimu sana, hata sitaki kuongeleshwa.
Regret yako ni gani?
Mimi ni star pale village. Najishikia tenda ya kuchimba makaburi.
Ukajiona wewe ni motero, unajua sana.
Mi hustle yangu yote imekuwa tu ya kudeal na watu wamekufa. Kuchimba makaburi, kufanya mochari. So sijawahi sikia mzuri mimi kwa maisha yangu ati nimepewa hata kazi ingine. Inatokanga kwa kazi, naenda kwa nyumba yangu, nalala, nakula, naamka. Sijawahi kuwa stable. Yeah. Ndoto yangu ni siku moja, juu mimi saa hii venye naongea, mimi saa hii najua Mungu na nimeokoka.
Amina.
Sasa mimi, semanga ile siku nitapata kazi, kazi yoyote tu. Nijipange vizuri, sitakubali mama ajue nilikuwa napitia hizi vitu.
Yes.
Napanga nimsurprise tu vizuri, aone tu kila kitu iko sawa.
Yes.
Sitaki kumpea hiyo uchungu ya moyo, nisikie uchungu na yeye pia asikie uchungu.
Na kwa vijana, kwa sababu unajua kuna vijana wengi ambao pia maybe walipitia stage ambao umepitia ile kukataa shule, kukaidi labda amri na vile wanavyo mwelekeo wa mama na wazazi, unawapatia ujumbe gani? Kwa sababu wewe unaona hapo ulipo sasa hivi, what is your message kwa wao?
Kwa wale watu wenye bado wako kwa wazazi ama mtu yoyote mwenye bado anakontroliwa, ile kitu inaweza kusaidia ni usikize.
Yes.
Hata kama unakaa na huyo auntie yako, msikize kama mzazi.
Yes.
Shule ni kitu ya maana sana. Enda shule, ukuwe mtu anajielewa. At least ukitoka hapo nje, unaweza pata njia ya kujisaidia.
Yes.
Lakini bila kuenda shule na bila kusikia wazazi, unaweza pitia maisha ngumu sana.
Yes. Maisha magumu sana.
Hata unaweza kufa mapema kama siku zako hazijafika.
Yes. Jamaa sema kwamba awamu ya mahojiano, Mika Lulu anasema kwamba yuko ndani. Mwingine anasema kwamba Munai na Tina kwenye drive salimia Watavita wote. Na mwingine anasema kwamba mimi ni Samuel Arapa Mombo, anasema kwamba yuko kwenye show vile vile. Mwingine anasema kwamba Tina, hiyo story ni very sad. Mungu asaidie huyo jamaa. Ni Benta Okingo wa AAA Growers Company ipo farm, ndivyo anavyosema. Na mwingine anasema kwamba Tina kutoka Karuturi ni Jacob Kinyozi, huyo jamaa ako na ushuhuda mzito sana. Aokoke na ajue Mungu. Amesema tayari ameokoka, anamtambua Yesu kama mwokozi wa maisha yake. Na mwingine anasema kwamba Mika Lura, kwa kweli Tina ni mahojiano ya kusikitisha sana. Nafuatilia tu mdogo mdogo nikiwa maeneo ya Njoro Sub County hadi tamati, ndivyo anavyosema Mika Lura leo hii. Na mwingine anasema kwamba Tina, huyu jamaa amini kuwa kwa kweli Mungu yuko na ndiye amemfikisha hapa alipo leo hii. Tina namna huyu mwanamume aliyapitia. Ni Wycliffe Ngeri kutoka Athi River, ndivyo anavyosema. So leo hii umesema kwamba usifute, wewe ni kazi unatafuta.
Mimi saa hii natafuta kazi, kazi yoyote tu yenye inaweza niweka nikuwe na nyumba yangu.
Yes. Yes.
Hata kama naishi kwa nyumba ya single room, lakini nikuwe nakaa kwangu. Nikitoka hustle narudi kwa nyumba yangu, naomba, niko na freedom, naweza fanya kitu kwa nyumba yangu.
Yes. Yes.
Yeah.
So unaposema kazi ni kazi kama gani hivi?
Bora mtu asinirushe kwa ile moto yenye nimetokea.
Yes. Akusamehe tu.
Hiyo moto ilinichoma sana. Sitaki kazi kama hiyo ya kudeal na dead body.
Yes.
Nataka kazi tu hata ikue kazi ya kuosha umbwa kwa boma, bora ikue si deal na mwili ya mtu.
Yes.
Yeah.
So yeyote ambaye angependa kukusaidia leo hii, wewe wapatie ujumbe wa Kenya ambao wanakusikiza.
Tashukuru sana.
Talk to Kenyans.
So, Wakenya wote ambao wananisikiza saa hii, mimi kwa majina naitwa Kevin Wangira Ouma, mimi ni Mjaluo kutoka Siaya.
Yes.
Na nimetoa life story yangu, hiyo ndio maisha yenye nimepitia.
Yes. Mm.
Mimi kutoka nizaliwe, nitoke shule, kutoka ni drop out of school, sijawahi sikia mzuri.
Mm. Yes.
Sijawahi sikia mzuri.
Mm.
Lakini naweka Mungu mbele, atanifungulia na nitasikia mzuri.
Yes. Mm.
Ile kitu ambayo inaweza kusaidia kwa maisha yako ni kusikia wazazi, kujua Mungu na kushika shule vizuri.
Mm.
Ukisoma na uko chini ya wazazi unaweza saidika.
Mm.
Lakini ukifuata vikundi za nje, vijana wanaweza kutupa kwa moto na upitie maisha ngumu kama mimi.
Kweli.
Mimi saa hii ningekuwa nimekufa. Ni Mungu ndiye ananipenda, ndio maana nilibaki. Wale nilikuwa nao Mombasa walikufa wote, walikatwa katwa kama wezi, juu walikuwa wezi.
Yes. Mm. Mm.
Yeah. Sasa wewe unakatwa katwa na hujui hata faida ya ile sanduku inauzangwa pesa ngapi. Wewe unakatwa katwa juu ya ile pesa kidogo unapatanga tu ile ya kukula.
Mm. Mm.
So guys, hata kama maisha, taangalia sana ile kazi yenye mtu anakuita.
Mm.
Taka kujua mingi kuhusu hii kazi, ujue kazi yenye mtu anapea ni kazi ya aina gani.
Peleleza. Mm.
Ujue zaidi, usiharakishe juu ya pesa.
Mm.
Pesa tumezaliwa tukapata na bado tunakufa tunaacha. So masomo ni ya maana, kusikia wazazi na kuweka Mungu mbele.
Na yule angependa kufikia.
Yule mwenye angependa kunifikia, namba yangu ya simu ni 0745 944 372.
Mm. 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 Mm.
0745 944 372.
Mm. Mm.
Mtu yeyote ambaye angependa kunifikia nitashukuru sana.
Mm.
Mimi niko hapa nje naishi Mwiki, natafuta kazi yoyote yenye naweza fanya, nikuwe stable kama watu wengine hata mimi.
Mm. Mm. Kama watu wengine. Na usaidizi anaweza kutoa kwa njia ya hela, angalau unaweza fanya hata biashara ama hata kwa kazi, maybe kuna kazi yoyote ile ambayo pale karibu mtaani ambayo unaweza msaidia Calvin ambaye amejizungumzia na akafungua moyo wake na akatoa ujumbe pale kwa vijana. Msikilizaji, huwa tunasema kila mara kwenye Drive On kuwa kusaidia si utajiri, ni moyo. Kutoa si utajiri, ni moyo. Chochote kile ambacho kinaweza mfanikisha na akarudi nyumbani salama leo hii, unaweza mpata kwa nambari yake ambayo ni 0745 944 372. Osufuche, asante sana kwa kuchukua muda wako kushare nasi story yako.
Karibu.
Na mimi ni matumaini kuwa kuna wale ambao wengi ambao wamepata kusikia story, imewagusa, imewageuza mawazo, imeibua hisia kadha wa kadha ndani ya mioyo yao na ndani yao, na wakataka kubadilika na wakataka kuwa hata bora zaidi katika jamii.
Ndio. Ndio.
Thank you very much.
Asante sana, hata mimi nimeshukuru kwa kunipea hii nafasi ya kujielezea.
Yes.
Mtu yeyote usi make wrong decision because of money.
Yes. All right.
Yes.
Asante sana msikilizaji. Karibu tena Osufuche.
Thank you. Asante sana.